Hey guys, video yetu ya leo inaenda kuwa ni nude kwanza makeup tutorial, lakini pia inahusu highlighting na contouring. Kama mnavyoona kwenye uso wangu tayari nimepaka wanja, nimetumia gel eyeliner, nimebandika kope nusu, nimepaka eyeliner nusu chini ya macho. Nilikuwa nataka nitengeneze, no, nimetengeneza fox eye look kwenye macho yangu. So nimeshapaka tayari foundation hapa na blend. Hakikisha una blend foundation yako vizuri, ndio msingi wa makeup. Paka foundation yako vizuri ili vingine utakapokuja kupaka pia vikae vizuri. So baada ya kublend na nikapata uhakika kama imekaa vizuri, nachukua Usher's Concealer Palette. Nitachukua rangi ya mtu mweusi kwa sababu kuna rangi tofauti tofauti hapo. Hiyo hapo ndio ya mtu mweusi na brush yangu ndogo. Baada ya hapo nitapaka chini ya macho, nitapaka juu ya pua, juu ya mdomo na chini ya mdomo na kwenye paji la uso. Napaka hizo sehemu kwa sababu kwa mimi ndio nataka sehemu ambazo zing'ae, ndio sehemu nataka nizi highlight kwamba mtu akiona ajue kwamba for the first time mtu anakuona, ndio sehemu ambazo nataka zing'ae, zitoe mwangaza wa makeup yangu, kwamba ndio nataka hapa katikati ya uso ndio pafanye nini, pang'ae. So nachukua kioo changu kidogo, naanza kublend. Natumia beauty blender ambayo nilitumia pia kwenye kuapply foundation. So wakati na blend huku pembezoni kwenye chini ya jicho, nitasogeza concealer yangu kwenye pua kwa sababu nataka pia pua iwe nyembamba. So kama hivyo mnavyoona, kama concealer yangu na blend, lakini huku nikisogeza kwenye nini, kwenye pua, kwenye shimo ili moja la pua. Na hapa napenda do the same. Then wakati naweka juu ya pua nitabinya hii beauty blender yangu kwa sababu iwe nyembamba kuendana na wembamba wa pua. So blend vizuri, uhakikishe kwamba yani hujatengeneza ile line between foundation na concealer. Blend vizuri, zingiliane vizuri, mambo yawe poa. So kama hivyo na blend mpaka pale mwenyewe nitakapoona nimeridhika, nimependa nilichokifanya, hivyo kama hivyo. Then nitachukua hii hapa ni Mary Kay, ni foundation ya mtu mweusi, mweusi sana kuzidi nini ngozi yangu. Ni medium coverage foundation. So nitaitumia kufanyia contouring. Na contour kwenye pua kwa sababu nahitaji pua yangu iwe nyembamba. Nita contour pembezoni mwa sura na huku chini ya mashavu kwa sababu mimi uso wangu ni mpana na nataka uwe nini, uwe mwembamba kidogo. So kwa mtu mwembamba kuna maeneo ambayo inabidi uyafanyie fanyie, sio sana pembezoni, hapana. Pua ukidili sana pua itakuwa vizuri na juu labda kwenye paji la kichwa. So nita blend vizuri foundation yangu ambayo nimetumia kwenye kucontour. Baada ya hapo nita blend na puani hizo line mbili ambazo ndo zinatengeneza sasa pua yangu kuwa nyembamba kama hivyo. Nitachukua powder, nafanya baking. Hii ni Benin powder au banana powder. So ni ya mtu mweusi Clay 7 hii. So nitaanza kufanya baking kwenye uso wangu. Na bake sehemu zile ambazo nilifanyia highlighting, except kwa pembeni huku sikufanya nini, sikufanya baking, lakini na bake pia ili kuongeza ufinyu wa nini wa sura yangu iwe nyembamba. So kama hivyo nisha apply, naanza ku blend. Nita blend vizuri pia ili vitu vyote viweze kuwa sawa. Hakikisha una blend vizuri, take your time. Hauko kwenye competition kwa sababu unashindana na mtu pembeni, ni wewe mwenyewe. So take your time. Chukua muda, blend, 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 blend mpaka pale wewe mwenyewe unapojiona nimependeza, niko safi, vile utakavyoona wewe inakufaa. So tuna blend kama hivyo. Baada ya hapo nitachukua benyenye nyingine, banana powder. Hii ni more kafu kuzidi ile yenye iliyopita. Nataka niendelee kung'arisha hizi sehemu ambazo nimefanyia baking, na nitang'arisha tu chini ya macho. Chini ya macho na hapa juu ya pua. Ndio na sehemu ninazotaka kwamba zizidi kung'aa kuzidi sehemu nyingine. Kama utahitaji Sehemu nyingine pia zing'ae, labda kwenye paji la uso unaweza kufanya hivyo, lakini kwa mimi nimechagua chini ya macho na juu ya nini, na juu ya pua kama hivyo, kwamba nimesha blend, nime blend, nime blend kama hivyo. Umeona kama kuna utofauti? Yeah, hivyo hivi ndio ninavyotaka. Nikimaliza kublend nitachukua hii ni Kiss Beauty setting spray, nienda kuseti uso wangu. Yaani zile sehemu ambazo kwamba sija blend vizuri itanisaidia kama ina fix makeup inakuwa poa, lakini pia inasaidia mambo yanakuwa fresh, vitu havimove, kwamba sijui concealer ukipigwa na jua foundation inatiririka inakuwa nini, inasaidia kwamba itakaa kwa muda mrefu. Baada hapo nachukua uwanja wangu, una pande mbili, lakini nitatumia pande moja hiyo dark brown. Nitachukua wanja huo hapo, unanisaidia kwamba kukozesha wanja wangu kwa sababu haukozi sana, kwa nitatumia hiyo. Nitapaka vizuri kama nilivyosema toka mwanzo, muonekano nataka uwe nude. So yeah, wanja tu unatosha. Nitatumia wanja, nitatumia na lipstick ya pinki kukamilisha muonekano wangu. Hey, huu ndio muonekano wa mwisho. Thanks so much for watching. This is Wachi. Till next time.